Yaani sijui nafanyaje sasa. Yaani kiranga komwa. Sasa sijui nimwambie leo kama nimeoa mke wa pili au sijui nimwambie saa ngapi. Na nikimwambia sijui anaweza kadai talaka huyu. Hey, jamani. Mwana kulitafuta mwana kulipata. Na kitu gani kimenifanya nioe wakati mke wangu ni mtulivu? Hey. Jamani.
Mume wangu. Vipi, mbona mawazo kiasi?
Kwani na mawazo?
Kuna shida babangu, mbona umekaa hivi?
Hamna hata shida.
Mume wangu. Mbona kama una mawazo?
Nipo tu, kwani nina mawazo? Yaani nimejikuta tu katika hii hali kama nina dimbwi la fikra hivi, lakini sio kwamba labda nina mawazo au nini. Sina kabisa.
Kwa hiyo mume wangu ndio umekaa hapo ndio unachokifikiria hicho?
Unajua hali ya maisha imekuwa ngumu sana, eh? Yaani ngumu ngumu. Wakati mwingine unatafuta hela upati, unapita huku na kule, yani sijui kwa nini maisha yamekuwa magumu kiasi hiki. Lakini nashangaa kwako wewe, yani nikirudi nyumbani na shilingi 1000 wewe sawa kwako malizia, sijui na shilingi 2000 kwako wewe malizia, nimepata 5000 kwako wewe sawa. Yani ninachokipata chochote kile kwako wewe ni sawa tu. Yani huwa inanishangaza.
Unajua mume wangu, nikwambie kitu. Yaani kwenye hali ngumu, kwenye wenye hali ngumu. Sisi mimi sioni kama tuna hali ngumu. Kuna watu wana hali ngumu dhidi yetu. Kuna wengine hata hawajui asubuhi wanakula nini, mchana wanakula nini, jioni wanakula nini. Yaani hawajui. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Naweza nikakosa asubuhi lakini mchana mimi naweza nikala. Naweza nikakosa mchana lakini usiku mimi nikala. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hili. Na kushukuru pia wewe mume wangu.
Unajua kwa uzuri ulionao wewe mke wangu saizi, kwa shida nataka mawigi sio ya 500,000, sijui saluni 350,000, sijui kitu, yani ingekuwa unanipelekesha kweli. Lakini wewe ni tofauti. Sasa huwa nawaza afu nabaki kumshukuru Mungu. Nasema nimepata mke bora kabisa kati ya wanawake bora. Wewe ni mke bora. Yaani nikihangaika nikipata chochote 2000, 3000, 5000, wewe unaridhika tu. Hiyo ni bahati juu. Nakuomba uendelee kuwa na moyo kama huu.
Wakati mimi nataka niolewe na wewe, mamangu alikuwa ananiambia, mwanangu, huko unakoenda kuna kuvumilia, kuna kupata.
Na kukosa. Ndio.
Kwa mimi hilo nalielewa babangu, hata usijali kabisa. Mimi mbona nakula hapa muda mwingine nikikosa naridhika na hali yangu kwa sababu mume wangu namjua maisha yake. Sasa kwa nini kuge mawazo kiasi hicho? Alafu mimi sitaki uwe hivyo bana.
Sawa. Asante. Mungu asante sana. Unajua katika hali nilionayo hii ya ufukara na huu maskini, mwanamke mwingine yote angeitumia kama ndio fimbo ya kunichapia na kuninyanyasa, kunivuruga akili zaidi. Lakini wewe ni tofauti. Inabidi nimshukuru Mungu.
Mume wangu bwana, hebu acha hayo mambo. Kwa hiyo mimi hapa tayari nishaandaa. Kwa hiyo sijui tunatoka hapa nje, sijui ndani huko.
Tule hapa. Twende ndani. Twende tu ndani.
Haya.
Shemeji huyo.
Ah, Shem.
Vipi?
Safi, karibu.
Safi.
Karibu.
Vipi naona dabuka dabuka hapo.
Nachota maji nifanye usafi.
Bwana huyo jamaa nimemkuta humu ndani.
Jamaa yupo kwa mkewe.
Basi sawa, subiri nimfuate.
Ah, Shem. Hapo. Subiri kwanza. Shem, naona mimi kazi yangu imekushinda.
Mimi kazi haijanishinda shemeji yangu.
Nakwambia hivyo kwa maana wewe mshenga wetu. Mimi malalamiko yangu wa kwanza kabisa kukufikishia kwako. Nikakwambia naomba nifanyie swala langu, lakini mpaka leo sioni majibu yoyote wala sioni matunda yoyote wa ujumbe wangu kukufikishia wewe.
Shemeji, yule mtu nimekutana naye nimeongea naye, haina shida yoyote. Alisema leo atalala huku, kesho atalala kule. Mimi nimeshaongea naye, haina shida yoyote shemeji yangu. Kazi tatizo nini shemeji yangu?
Sasa kama umekutana naye umeongea naye, lakini mimi sioni mabadiliko yoyote. Yaani naona hali ndo kwanza inazidi kwa vile vile. Yaani tena inasema zaidi inazidi kwa mbaya.
Kiupande wa kwangu mimi. Sasa mimi nitakachoamua mimi kukifanya, usije baadaye ukanilaumu.
Ah, shemeji vumilia. Vumilia, vumilia shemeji yangu. Usio na hasira, sawa?
Yaani kama hizo subira nimezifanya sana mpaka nimechoka. Uvumilivu nimevumilia sana mpaka nimechoka. Na pia vile vile sana wanasema ukivumilia sana, mvumilivu kweli ula mbivu. Lakini ukivumilia sana shemeji yangu unakula vilivyooza.
Mambo ataisha tu shemeji, vumilia tu, sawa?
Sawa, mimi sina shida. Kwa sababu mambo ataisha mimi nakuaminia. Ila nitakachokuja kukifanya mimi mwenyewe.
Basi sawa shemeji yangu. Basi mimi naenda hapo hapo, kati hapo. Sawa. Vipi ndugu yangu, mbona ulali zamu?
Sio kama mimi sitaki kulala zamu, unajua? Yaani tatizo langu kubwa ni kwamba mke wangu mkubwa sijamwambia kama mimi nimeoa.
Kwa nini usimwambie ndugu yangu? Natakiwa umwambie kwa sababu mimi nasumbuliwa sana. Kila nikikutana naye mke wako mdogo ananisumbua, ananisumbua sumbua sana. Biashara mimi sitaki bwana, itabidi umwambie ukweli.
Nitamwambia, lakini lazima nimtafutie timing. Ujue nikimwambia kama nimeoa atajua kwamba nilifanya kwanza uhuni na mwanamke, baadaye ndo nikaoa. Kwa kama hivi nimemkomoa, nimeshafanya cheating nje yake. Ndio hiyo hiyo. Na pia isitoshe mke wangu namjua ana tatizo la ugonjwa wa moyo. Sasa vipi tu nimwambie mimi nimeoa? Itakuwaje?
Kwa sababu mke wako mdogo analalamikia sana, anapata sana tuhuma ujue. Mimi biashara mimi sitaki bwana. Ushangalie utanishinda.
Sasa tusifikie huko, tusifikie huko. Mimi nikitoka hapa naenda kunywa chai. Kwenye chai pale nitamfurahisha furahisha, nitamtia maneno mazuri, nitamlabisha asali, akikubali tuna bwana mimi nimeoa.
Sasa mtoto wa kiume ndo anakuwa hivyo.
Sawa. Sawa.
Ongea naye ndugu yangu, mwambie ukweli.
Sawa.
Usipomwambia mimi na wewe ushenga tena basi.
Nimeisha basi, tusipige makelele. Mwenyewe yuko ndani. Nimeshakula.
Sawa?
Sawa, nimeshakula yuko ndani.
Haya.
No.
Naam.
Karibu.
Haya, asante. Asante.
Karibu mama.
Asante mke. Bismillah.
Niambie ulikuwa unataka kuniambia nini?
Yani yani kitu kikubwa sana.
Mume wangu. Mbona sikuelewi? Unajizungusha.
Yani kitu kikubwa sana. Yani sijui nianzie wapi.
Unanipa wasiwasi ujue.
Hamna shida yote. Sasa. Yani kitu kikubwa sana mimi nitaka nichukue nafasi hii kukuomba msamaha katika kipindi kigumu ambacho tunakipitia. Sije kukata tamaa, lakini huu ni wakati tu, na wakati huu utakwisha. Mungu hawezi kutuacha sisi katika shida milele. Yaani kuna wakati na sisi tutapata neema yetu. Hatuna dhambi kubwa kama hivi. Kuna watu wanaua huko, kuna watu wanafanya mambo mabaya mabaya, lakini Mungu anawapa neema.
Kwa hiyo mume wangu yani ndo unataka uniambie.
Ndio.
Alafu unajua mimi nishakwambia kabisa sitaki kuanza kwenye yale mawazo mawazo.
Sawa, sawa. Sawa.
Hilo tu ndio utakoniambia.
Nilitaka kukwambia hilo tu, hilo tu. Sina nyingine lolote. Ningekuona wewe nimekuza ningekwambia tu. Sina nyingine. Nataka tu nikuombe wewe msamaha basi.
Yaani mume wangu unajua kuna muda unanijia mawazo sana. Yaani unipa mawazo, nawaza mume wangu kwa nini yupo kwenye hali hii? Mbona mimi nimesharidhika na hali yangu?
Basi sawa, kuanzia leo mimi nakuahidi. Yaani sitaweza tena kuwa katika pressure. Amini kwamba yaani haiwezi kutokea tena.
Mimi najua kabisa kama wewe sasa hivi una wakati mgumu. Naelewa. Mume wangu nikwambie kitu.
Ndio.
Hata usijali. Yaani kuhusu mimi Ondoa shaka kabisa.
Sawa.
Kwa sababu najua wewe ndio mume wangu.
Ndio.
Alafu pia nakupenda.
Sawa, sawa, sawa.
Sawa? Kwa hiyo pia nakuvumilia kila hali.
Sawa.
Na tunavumiliana.
Sawa. Sawa.
Kwa sababu mwanzo mimi najua tulikuwa na maisha haya.
Kweli.
Ila tu kwa vile sasa hivi hauna kazi, kazini kule umesimamishwa, ndio maana yote yanatokea. Kwa hiyo mimi navumilia kama mke wako.
Sawa mkangu. Mimi nashukuru kweli kwenye hilo. Yaani unanitendea wema kwa kusema ukweli. Na haya ndio mapenzi.
Na mimi mke wako nakuvumilia. Na kule sasa hivi kazini ndio umesimamishwa. Huwezi jua Mungu anakupelekea wapi.
Kweli.
Pengine atakupa kazi nzuri zaidi hata ya hiyo.
Kweli, kwa sababu mwanadamu hujui kesho yako. Kweli. Kweli kabisa.
Basi mimi niko ndani mwangu.
Sawa.
Nakunja nguo.
Haya, sawa. Sawa. Haya, sawa. Uwe na amani eh?
Haya mume wangu.
Babu kabisa. Sasa nikutumia nafasi kumwambia jamani, mtu ameshakubali nielezee. Sasa nimeshindwa wapi? Yaani ndo chance kabisa ya kumuelezea mimi nimeoa mke wa pili. Ah, nitaipata wapi tena nafasi? Na nishaambiwa sitaki huko tena kwa katika hali ya mawazo. Ah, namwambia saa ngapi sasa?
Bwana kaka, sasa hivi mimi nashukuru Mungu. Shemeji yako unavyomwona kabadilika sasa hivi, katupelekea zamu, naishi tunaelewana.
Mashaallah. Hicho kumshukuru Mungu hicho. Ilikuwaje kwaje?
Yaani kaka, kilichotokea yule bwana nisahau. Nilimfuata mwenyewe, nimejitoa ufahamu, nimejifanya kichwani hamnazo. Nikamkuta na mkewe. Nilipokutana na mkewe nikajitambulisha. Mtole bibi akamwambia, bibi wewe mimi mke mwenzio. Na huyo bwana kanioa. Akaanza kuuliza yule bwana, vipi unamjua yeye anajigonga gonga? Nikamwambia unanijua? Lakini yule mwanamke ana hata shida. Akamuuliza huyu mkeo? Akasema yeye ndio mke wangu. Huyu bwana alali kabisa, akija mchana anaondoka. Kwa mimi nataka zamu kuanzia leo tupange zamu hapo.
Wewe.
Kwa pale pale zamu ikapangwa.
Yaani jambo la kumshukuru Mungu sana sana. Lakini kazi nimeifanya. Kazi nimeifanya.
Kwa kweli.
Maana yule bila kumpelekea moto kama ule, wewe hii mambo isingekuwepo. Ila mimi nasema hivi kumshukuru Mungu. Vipi kwenye matumizi?
Yaani kakangu katika vyote iko bado. Iko bado kipengele kabisa, kipengele, tena kipengele. Kama kawaida ukila asubuhi, jioni ndefu.
Mchana.
Ukila usiku, asubuhi basi kapa. Yaani ndio hayo ndio maisha yangu.
Mwendo ule ule.
Mwendo ule ule kwa swala hilo.
Ila usijali katika cha msingi kumshukuru Mungu.
Kaka bado.
Maana madhari ameanza kulala hapa ndani. Asubuhi anamkia hapa hapa. Hilo ataklia wala usijali. Hilo swala la huduma hilo. Hilo litaisha taratibu taratibu tu. Imradi tu kaanza kulala haina shida. Mimi nitaklia clear hapa baada ya mida ya fulani akikaa sawa mwenyewe basi mambo yataenda sawa. Mimi nitakutupaje na wewe mdogo wangu bana. Wewe usijali katika hilo.
Haya kaka, mimi nitashukuru.
Basi ngoja nikuachie kidogo dogo hichi. Mungu atakusaidia saidia.
Kakaangu, asante.
Usijali katika hilo. Wala usijali.
Yaani hata sijui nisemeje, unaniokoa kakaangu, unanistiri.
Hilo jukumu langu, hilo jukumu langu. Hilo jukumu langu wala usijali.
Mungu akuzidishie.
Sema nini, mimi nilikuwa nimetoka hivi nyumbani, nilikuwa nasema kwa nipitie hapa niangalie matunda yapo au kinaeleweka au ile kazi niliyofanya imefanyika.
Kaka, nashukuru kwa hiyo.
Haina shida. Basi mimi nikuache.
Kaka karibu.
Haya, asante. Haya bwana.
Asante Mungu.
Iko wapi sasa heshima yangu ya ndoa? Unayonifanyia ni aibu. Kelele kelele ndani ya nyumba huondoa baraka bibio. Maneno na majibizano ndani ya nyumba hupunguza riziki bibi ae. Ninapokuuliza jambo unajibu kwa sauti ya juu. Heshima ya mwanamke ni kuongea pole pole kwa nidhamu na huba. Iko wapi sasa heshima yangu ya ndoa? Unayonifanyia ni aibu. Kama mimi leo sijaaga nyumbani, basi Mwenyezi mwa. Ila amne mimi kukuoa sijakosea. Sasa usifanye mambo mengine yakawa mambo meusi.
Humu ndani uondoke. Nalala humu humu mpaka kesho.
Alafu kuna kitu sije nikuonyesha. Umeona? Shuka. Shuka mvua sana. Unaambia leo sasa nataka nikupikie nini?
Haina shida, utakachopika wewe mimi nitakula, kama wali maini au wali samaki sawa. Lakini mimi kama niko jela tu leo.
Aya. Sasa tunakubaliana. Nakupikia mume wangu wali maini, tunakula tunalala. Mpaka kesho asubuhi ndio unaondoka humu ndani, sawa?
Haya, sawa.
Sawa, ngoja nikafanye mahali.
Haya, haina shida, sawa. Anga kitu sawa. Kilanga komwa.